Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Jumapili ya tatu ya Kwaresma mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi 8 na aya 13 hadi 15. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 1 hadi 6 na aya 10 hadi 12. Injili ni kutoka Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 1 hadi 9. Matatizo tuliyo nayo yana vyanzo mbalimbali, nitaje vyanzo vinne. Chanzo cha kwanza kinachotuletea matatizo ni uharibifu uliosababishwa na mwovu Shetani katika uumbaji. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tangu dhambi ya asili, kazi za mwanadamu zinaendana na ugumu, uchungu, maumivu, masumbuko, zikigubikwa na mapungufu mengi hadi magorofa kuporomoka na minara kuanguka. Rejea Injili ikisimulia mnara wa Siloam ulivyowaangukia watu 18 wasio na hatia na kuwaua. Chanzo cha pili ni makosa au dhambi za wanadamu wenzetu. Mfano ni Wayahudi au Waisraeli walioteswa na Wamisri mpaka Mungu mwenyewe akaguswa na matatizo yao, akaamua kuwatoa utumwani akitumia mtumishi wake Musa. Chanzo cha tatu ni majukumu yetu au utume wetu unaoambatana na changamoto, wakati mwingine hata udhia. Mfano ni Yesu alipoagizwa na Baba kuja hapa duniani kutukomboa, akakutana na changamoto nyingi na matatizo mengi mpaka kifo msalabani. Niende moja kwa moja kwenye chanzo cha nne kinachotuhusu sisi sote, dhambi za kila mmoja wetu. Ukitenda dhambi, madhara yanakuathiri wewe mwenyewe, yanawaathiri wengine, yanaiathiri dunia nzima. Mchochezi wa shida zote hizo katika vyanzo vya matatizo yote ni Shetani. Shetani lakini hatulazimishi, sisi tunampa ushirikiano, ingawa yeye anatumia ujanja, lakini sisi tunajikuta tumeangukia kwenye mtego wake. Kwa hiyo tuwe makini na kumpinga Shetani, naye anafurahia kuangamia kwetu. Ndiyo maana Yesu anatuonya katika Injili akisema, msipotubu mutaangamia. Kwa hiyo tusiendelee kumupa Shetani ushirikiano wetu. Tukumbuke kwamba kuna kuangamia katika maisha ya hapa duniani na kuangamia katika moto wa milele. Hapo ndipo mwovu Shetani anapotaka kutupeleka. Kipindi cha Kwaresma huja kama fursa ya pekee ya kufanya toba, ya kujirekebisha, ya kuungama dhambi zetu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tusiipoteze fursa hiyo. Ni kama muda tunaopewa na Mungu wa kujipalilia au kupalilia roho zetu au kupalilia maisha yetu ili tuzae matunda mengi na mazuri. Tutasaidiwa na neno la Mungu, mafundisho, sakramenti zetu, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Yote hayo yatatusaidia kuachana na matendo ya mwili kama uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Rejea Wagalatia sura ya 5 aya 19 hadi 21. Badala yake tutaanza kuzaa matunda ya Roho kama upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Rejea Wagalatia sura ya 5 aya 22 hadi 23. Badala ya kumbe tutamtumikia Mungu kwa furaha bila kukatishwa tamaa na changamoto. Tutavumilia na kutimiza wajibu wetu kama Yesu alivyoyatimiza mapenzi ya Baba mpaka mwisho. Kwa upande mwingine, tutakubali kwa furaha majitoleo na matoleo kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Zaka, sadaka, shukrani ya mavuno, utamadunisho, malimbuko, michango, yote hayo tutaitoa kwa furaha, na kazi mbalimbali za mikono tutazifanya kwa furaha. Na wengi pia watajitokeza kumtumikia Mungu katika wito wa upadre, utawa, ukatekista, ndoa takatifu, na watatimiza vizuri wajibu wao katika wito wao. Kumbe tukitubu tukamrudia Mungu na kuanza maisha mapya tukiongozwa na Roho Mtakatifu, sote tutajihusisha na matendo ya upendo, matendo ya huruma kimwili na matendo ya huruma kiroho, tukikumbuka kwamba imani bila matendo imekufa. Rejea Yakobo sura ya 2 aya 17. Tutaguswa na shida zote za wanadamu wenzetu kama Mungu alivyoguswa na shida za Waisraeli wakiwa utumwani Misri, mpaka akaamua kuwakomboa akimtumia Musa mtumishi wake. Aliguswa na shida za wanadamu wote walio chini ya utumwa wa shetani ulimwenguni, mpaka akamtuma mwanao wa pekee aje kutuokoa. Asante Mungu wetu, Baba yetu, wewe ni mwema kila wakati na kazi zako hazina makosa. Asante Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, uliyejitoa kwa ajili yetu na kutuokoa. Asante Roho Mtakatifu mfariji, wewe ni msaada wetu, ni msaidizi wetu na mfariji wetu. Ee Utatu Mtakatifu, utusaidie kuanza maisha mapya yanayotuelekeza kwako, kwenye ufalme wako, kwenye uzima wa milele na furaha ya milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kunisikiliza. Mungu awabariki.